Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Aunty Ezekiel ameweza kuona bwana video ambayo mwanadada Hamisa Mobetto kaweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa huko Dubai, akiwa anakula bata, anakula raha. Unaona bwana, mpaka Aunty Ezekiel mwenyewe ametamani bwana. Unajua ukiona star mwenzako bwana anakula raha sehemu, anakula bata sehemu, da, yani mpaka unatamani, unasema da see, watu wapo wanakula raha bwana. Tunafahamu bwana Aunty Ezekiel pia na yeye ni star, na mara nyingi Aunty Ezekiel si mtu wa kusafiri sana kwenda kwenye mabata bata kama hayo na nini. Hajawahi kuposti hata video yoyote ikimuonesha akiwa labda maybe Dubai, labda kama kipindi cha nyuma. Video zake labda ameenda sana vacation Zanzibar wapi, lakini huko Dubai sijawahi kuona ameposti, akiwa Dubai. Kwa hiyo maana yake inawezekana raha kama hizi Aunty Ezekiel huenda ishagawahi kuzila huko nyuma, lakini kwa sasa hivi siku za usoni hizi Aunty Ezekiel kidogo hajaonekana anazipata. Unaona bwana. So tuangalie jamani hapo video, alafu tuje tuone Aunty Ezekiel alisema nini. Maoni ya watu pia naona ni mengi kwelikweli, kila mmoja akijaribu kutamani maisha ambayo anayaishi mwanadada Hamisa Mobetto. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hiyo video, Hamisa Mobetto tu akaja akasema nyie raha kwelikweli, akaweka emoji ya love kwamba anasikia raha, anaona raha kwelikweli. Aunty Ezekiel akaja akasema uwi, anasema lazima raha baby. Kwa hali hiyo lazima raha baby. Aunty Ezekiel huyu anamwambia Hamisa Mobetto kwamba kwa hali hiyo mama la mama lazima raha. Hamisa Mobetto bwana hajamjibu Aunty Ezekiel. Lakini pia akaja akasema haya twende sasa na sisi. Aunty Ezekiel akaweka emoji ya kucheka, namwambia Aunty Ezekiel kwamba sio tu namwambia mwenzako raha raha, twende na sisi mama na mama. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tafuteni pesa dada zangu. Anasema kwamba ili mwende mkaoge na sio kujimwagia maji. Akaja akasema mimi kukaa uchi hivyo ndo nilishindwa. Kwa sasa kwamba mwili sasa unao shogangu wa kukaa uchi, tuanzie hapo. Maana ukute paja zina mabonde mabonde ya volcano, unaanzaje kwa mfano kukaa uchi? Wanamwambia kwamba eti mwili unao sasa, lakini dadangu wa kukaa uchi. Akaja akasema unawatia wanaume wetu migwadu tu. Kwa sasa kwamba enjoy my sweetheart, mama mkwe. Akaja akasema kwamba unaoga Kituruki dada. Kwa sasa kwamba we hayo mambo jamani. Kwa sasa kwamba asante mama Hamisa. Akaja akasema katika ubora wako. Kwa sasa kwamba nye, anasema it's all about money, money baby. Kwamba bwana hayo yote ili kuyafanya na kuyafanikisha inahitajika pesa. Akaja akasema raha kama nini? Kwa sasa kwamba bibi kakulegeza. Kwamba bibi kakulegeza. Kwa sasa kwamba hii imeenda hii Hamisa. Kwa sasa kwamba enjoy kipenzi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema Hamisa I love you. Mwingine pia hapa naona moto moto kama wote. Watu wanamshabikia mwanadada kwa sasa kwamba anakuza sehemu za siri kwa kutumia nyuki, mama yangu. Sehemu za siri za kina mama au za kina brother. Kwa sasa kwamba hadi haya bwana, eti hadi sehemu za siri zinaoshwa au? Kwa sasa kwamba kula chuma hicho. Akaja akasema Mobero. Kwa sasa kwamba maisha matamu ukiwa na pesa. Kwa Kwa sababu kwamba bora wewe, wengine tunaoga ngumi na mateke. Huyu akaja akasema kwamba tutafuteni pesa please. Anasema tafadhalini sana. Anasema I love you my dear. Huyu akaja akasema hatari sana, ponda raha mama kufa kwaja. Huyu akaja akasema sana mwana, ponda raha, kwa sababu kwamba raha sana ukimpata akupendaye. Kwa sababu kwamba pesa ni nzuri jamani. Huyu akaja akasema du, anasema kwamba Turkish massage and bath, I love it. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa tafadhali bwana, huoni kama mtihani huo madam kwako? Huyu akaja akasema pia kwamba hapa ni wapi hapa Hamisa? Kwa sababu kwamba raha iwe kwako. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kama unataka haya bwana, kwa sababu kwamba your happiness is your priority mama. Kwa sababu kwamba tutafuteni pesa, kwa sababu kwamba mnasababisha sana tuwachwe nyie mastaa na wanawake zetu, au sio? Mwingine anasema Hamisa Mobetto tunakukubali, kwa sababu kwamba sasa si ndio anazitafuta kwa huyo chibaba wake, afu ndio hazipo sasa. Yakaja akasema kwamba tunaijua hiyo. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba we acha tu, wanasemaga ona kwamba wanasemaga ona wanaume oa wanahudumia watu wao huku anakupiga jicho la pembeni. Okay, kwamba wanasemaga tu ona wanaume wanaohudumia watu zao wake zao, lakini ndio kama anaishi hivyo. Alichokiandika hapa kidogo kinachanganya, lakini alikuwa anamaanisha kwamba wanasemaga ona wanaume wanavyohudumia watu wao huku anakupiga jicho la pembeni. Okay, kwa maana yake ni kama vile mwanamke anakuwa anakuchamba kwa sirisiri. Kwa sababu kwamba bora wewe umeshtuka mapema, wengine wameishia kwa kina chibaba. Yakaja akasema yani bora usiwe na bando, anasema kule I hate morning kwamba yani bora usiwe na bando kule I hate morning flight. Anasema huku ndo hivi ukigeuka watu kuoga maziwa. Anasema wadogo zetu ndo wanadata kabisa wakiona hivi. Anasema sap na disco zinaongezeka mavioni huko. Akaja akasema hapo ndo watajua hawajui, kwa sababu kwamba wacha tu my blood. Huyu akaja akasema kwamba hilo povu ni la sabuni ya unga au vipande. Huyu akaja akasema raha kweli kweli. Kwa sababu kwamba da hii anasema da hii babu kubwa, hii babu kubwa. Kuna wale wanaogea maziwa na huyu analala juu ya mapovu. Anasema kwamba imepita godoro kwa ulaini. Naona bwana kwamba kuna wale wengine wanaogea maziwa, Hamisa Mobetto analala kwenye mapovu yanayozidi godoro kwa ulaini. Huyu akaja akasema alafu kuna wewe pia unayelala juu ya mawe. Kwa sababu kwamba nikikuona Hamisa Mobetto unapata nguvu ya kusaka pesa zaidi. Huyu akaja akasema kwamba sema mimi ninachompendea huyu demo, mwili wake ni msafi, hana tatuu hata moja, hadi raha. Ukifa peponi moja kwa moja.